Mwanzo wa mkutano mpaka sasa hivi umefikia tamati. Nadhani yako mambo mengi ambayo yamejadiliwa na kupitishwa kwa mustakabali mpana wa klabu ya Yanga. Ulikuwa ni mkutano mzuri kwa maana watu walikuwa wametulia, ulikuwa ni mkutano wenye staha, watu walijadili mambo kwa upana kwa sababu walihitaji mkutano ambao si wa ugomvi wala si wa kutoleana lugha chafu.
Hilo ndio la msingi la kwanza ambalo wanachama kwa kauli moja wameridhia. La pili, wanachama wameunda kamati maalum ya kuisaidia timu katika kuiboresha timu kwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo kamati imeundwa, ina wajumbe wa 8 9 ambao wataunda kamati maalum itakayokuwa inaisaidia timu katika masuala mbalimbali kwa maana ya usajili, kuangalia mikataba ya wachezaji na vitu kama hivyo. Alafu azimio la tatu, wanachama kwa kauli moja hawakuridhia baada ya kupata taarifa kutoka kwa viongozi mbalimbali akiwemo baraza la wadhamini, kamati ya utendaji pamoja na uongozi kwa jumla, kwamba walikuwa hawakuridhia kujiuzuru kwake. Kwa hiyo swali likaletwa kwa wanachama. Kwa hiyo wanachama kwa kauli moja na wenyewe nao hawakuridhia kuwa barua ya mwenyekiti kujiuzuru kwake. Kwa hiyo bado wao wanatambua kama ni mwenyekiti wao na wamepitisha hilo kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo taratibu za kumfahamisha zitaendelea. Lakini kwa kauli moja wanachama wamesema kwamba bado wao wanamtambua na barua aliyowasilisha kujiuzuru hawajaridhia. Kwa hiyo hayo ndio maazimio makuu ambayo yamefanyika. Na katika kamati ya Alex wameahidi ndani ya wiki moja kuweza kufanya kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi mmoja atakuwa amekamilisha zoezi zima la mapendekezo na namna ya uendeshaji wa timu. Kwa hiyo tuvute subira ili huo mwezi mmoja ukishafika tuweze kujua kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo yalikuwa yameazimiwa katika mkutano mkuu.
Ndio, tumemsikia katibu amesema kwamba wanachama wa Yanga kwa pamoja wamepitisha kuwa bado wanatambua Yusuf Manji ni mwenyekiti halali wa Young Africans Sports Club. Katibu amesema hapa wanachama wa Yanga wamepitisha kwa kauli moja kwamba bado wanatambua Yusuf Manji ni mwenyekiti halali wa Young Africans Sports Club. Maswali kwa katibu kama yapo, tafadhali.
Unajua, mimi nataka niseme wazi kwamba sitaki kugombana na rais wa TFF. Sisi tumeweka wazi na hatukutaka kuzungumza sababu nyingine za msingi. Lakini sasa hivi wachezaji wako likizo na wengi mikataba imekwisha. Sasa tuko kwenye mchakato wa kufanya kurenew ili tuanze program. Sasa kama mtu mkataba wake umekwisha, huwezi kumlazimisha kuwepo hapa. Hata tutaweka timu gani? Wachezaji ambao wako hapa wazidi 7. Sasa huwezi kuwatia kwenye mashindano wachezaji 7. Wangekuwepo 7 wapo na wachezaji under 20 wapo, lakini under 20 nao wamekwenda kwenye mashindano ya Uhai Cup. Hata hatuna timu, tutachezaje mashindano? Nafikiri nimeeleweka.
Jamani, nadhani tumemwelewa katibu vizuri. Asanteni sana. Nyongeza yoyote? Asanteni.